Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji alivyonitambulisha, majina yangu naitwa Yunasi Isa, ni mwimbaji wa kwaya Haleluya, lakini pia namshukuru Mungu pia naimba praise team. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii njema na nafasi hii aliyotupa na kanisa kutambua na kutupa fursa kama waimbaji kutoka vikundi mbalimbali. Najua kuna vikundi vingine ambavyo vimetangulia pia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kwa heshima hii, maana ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nirudi kwenye neno la Mungu kama tulivyosoma na kama neno la Mungu linavyotuongoza kwamba utuhukumu kwa huruma, Yesu ni mpatanishi. Ni kichwa ambacho kinatuongoza toka Jumapili. Na kwenye sura hii ambayo tumeisoma, tumesoma mistari michache, mistari mitatu. Lakini ukianza toka mstari wa kwanza, ukijaribu kuangalia, neno la Mungu linatufundisha habari ya upendo. Lakini pia hata somo tulilosoma, somo la pili, lilizungumzia habari ya upendo. Mungu alitupenda. Upendo unakaa moyoni. Moyo wa Mungu umejaa upendo kwa ajili yetu. Lakini natamani tuongee kidogo habari ya moyo. Moyo ni kiungo cha mwili ambacho husukuma damu na kufanya mtu aishi. Au moyo ni kiini cha uhai wa mtu, uhai wa ndani na uhai wa nje. Ukisoma neno la Mungu kutoka Mithali 4 mstari wa 23. Mithali 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko yote yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mara nyingi tumelinda mambo mengine, tumelinda mambo ya nje, tumelinda nyumba zetu, tumelinda vitu vya nje Mungu alivyotupa. Hatujaweza kulinda sana mioyo yetu. Lakini jioni ya leo Mungu anatukumbusha habari ya kulinda moyo. Tena neno la Mungu linasema, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tunajua chemichemi, waliofika vijijini huku mjini kuona chemichemi ni kwa nadra sana. Lakini uliotoka kijijini unajua chemichemi jinsi zilivyo zinavyotoka. Mara nyingi huwa zinalindwa. Mara nyingi mimi nilikotoka huwa huruhusiwi kulima kutoka, yani pembezoni mwa zile chemichemi, ili kuzifanya zile chemichemi zisikauke maji. Na unakuta zile chemichemi zinatoa maji, kuwe ni kiangazi au kuwe ni masika. Mara nyingi ile chemichemi unakuta haiwezi kukauka. Lakini ni kwa sababu wale wanaozunguka lile eneo jinsi wanavyoweza kuilinda hiyo chemichemi. Neno la Mungu linatukumbusha habari ya kulinda mioyo. Moyo, neno la Mungu linasema ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ina maana kwamba tusipolinda mioyo yetu kutatoka chemichemi zilizo mbaya au zilizokufa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo waweza kuleta upatanisho au moyo waweza kuleta faraka usipoweza kulindwa, ambako ndiko chemichemi zinakotoka. Moyo waweza kumtambulisha mtu, lakini jinsi alivyo, jinsi ulivyo, tukikuona maisha yako jinsi ulivyo, ndivyo na moyo wako jinsi ulivyo. Usipolinda moyo, zile tabia zako za ndani zinatoka nje. Ukilinda moyo, zile tabia zinazotakiwa kukaa ndani ya moyo zinatoka nje. Hebu tujitafakari tunapoendelea kuwa katika kipindi hiki cha Kwaresma.
Mioyo yetu ikoje mbele za Mungu? Na mara nyingi Mungu anapotaka kusema nasi huwa anaangalia moyo wa mtu, huko ndani kumekaeje. Huyu mtu nikimwambia kitu anaweza akanisikiliza. Huyu mtu nikihitaji kumwambia jambo fulani anaweza kunisikiliza. Lakini pia ukisoma neno la Mungu kutoka ile Yohana 4 kuanzia mstari wa 21 mpaka 24, ama naomba nisome kuanzia mstari wa 23. Yohana 4 kuanzia mstari wa 23. Anasema, lakini saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anasema saa ipo, saa inakuja, wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu sio kuja tu ibadani. Kumwabudu Mungu sio kuabudu tu kuimba nyimbo za kumwabudu, nyimbo za kuabudu kama tulivyoimba kabla ya neno. Kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni maisha. Kumwabudu Mungu ni maisha. Unapokuwa barabarani unapaswa kumwabudu Mungu. Uwapo kanisani kwako unapaswa kumwabudu Mungu. Uwapo mahali popote inapaswa kumwabudu Mungu. Na ukiweza kumwabudu Mungu ni rahisi sana kuulinda moyo wako, kwa sababu hutaruhusu vitu vingine viweze kuingia kwenye moyo wako. Na lazima utakapoweza kumwabudu Mungu, ile chemchemi itaweza kutoka ndani yako, chemichemi ya uzima. Lakini usipoweza kumwabudu Mungu, lazima kutatoka huko tabia zisizokuwa za kimungu, vitatoka huko vitu visivyomstahili Mungu, vitatoka huko vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu, vitatoka huko hasira, zitatoka huko dharau, vitatoka huko magomvi, vitatoka huko husuda, kusema watu vibaya, uongo, usengenyaji, dharau na mambo yafananayo na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapasa kulinda mioyo yetu ili tuweze kumwabudu Mungu katika utakatifu. Kama nilivyosema mwanzo, usipoweza kuwa na moyo au chemchemi zisipoweza kutoka ndani yako, huwezi ukampenda jirani yako, huwezi ukampenda ndugu yako. Tunajua kabisa kwamba jinsi Mungu alivyotupenda, moyo wake ulikuwa umejaa upendo. Ndio maana akajaribu kuangalia kwamba ni mtume nani atakayeweza kwenda kuwakomboa hawa wanadamu. Lakini Bwana Yesu kwa ajili ya ule moyo wa upendo wake akatuhurumia sisi ndugu zake, akatuhurumia akasema, Baba unitume mimi. Akasema naomba unitume mimi. Akawa tayari kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu, akawa tayari kwa ajili ya kubeba masikitiko yetu, akawa tayari ya kubeba huzuni zetu, akawa tayari kutupenda, akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Mpendwa ndugu yangu, mpendwa msharika mwenzangu, moyo wako ukoje mbele za Mungu? Moyo wako ukoje kwa ndugu zako? Moyo wako ukoje kwa watu wanaokuzunguka? Je, umemwabudu Mungu unapoingia tu ibadani? Je, umemwabudu Mungu unapopita mbele ya mchungaji au mbele ya mwinjilisti au mbele ya kiongozi wako yoyote? Je, maisha yako uko unakoishi, majumbani mwetu, makazini mwetu, kwenye biashara zetu, mahali popote unapopita, maisha yako yanasomekaje? Wamekusoma vipi? Je, umeonyesha lile pendo la Mungu kama jinsi neno la Mungu anavyosema kwamba alituzaa kwa upya, akatufanya kuwa wapya, akatufanya kuwa wana? Je, unauonyesha uwana wa Mungu kwenye maisha yako? Je, watu wanapokutazama, je, wanamuona huyu Kristo, Kristo ambaye ni pendo? Je, wanauona ule upendo wa Mungu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, na Mungu atusaidie sana. Je, moyo wako usipokuwa safi, huwezi kuwa na ibada nzuri, huwezi kuwa na ibada iliyo njema. Ibada yako haiwezi kukamilika mbele za Mungu. Ndani kwako kuna nini? Umebeba watu wangapi? Na hao watu umewabeba kwa hasira au umebeba kwa kuwapenda na kuwaombea? Ni watu wangapi waliokuudhi, waliokukasirisha, walioumiza maisha yako, umewabeba?
Mtumishi mmoja katika neno la Mungu akasema, moyoni mwangu nimezibeba chapa za Kristo. Wewe umebeba kitu gani? Moyoni mwako umebeba nini? Umembeba nani? Umembeba Kristo au umembeba ndugu yako? Umembeba jirani yako? Jirani yako ni nani? Ni yule wa karibu yako. Je, ndiye uliyembeba badala ya kumbeba Kristo? Je, moyo wako ukoje mbele za Mungu? Ni swali la kujiuliza tunapoendelea na kutafakari upendo wa Mungu, tukiendelea kutafakari njia ya msalaba, tukiendelea kumtafakari huyu Yesu, jinsi alivyotupenda, jinsi alivyotuthamini. Je, maisha yako yakoje mbele za Mungu? Mungu atusaidie tufike mahali na kuachilia, ili mioyo yetu iwe safi, ili zitoke chemchemi za uzima, ili upendo la Mungu liweze kuonekana kwenye maisha yetu, ili uzuri wa Mungu uweze kuonekana kwenye maisha yetu, ili watu wengine wanapotutazama wamtamani huyu Yesu ambaye ni pendo, maana pendo litakuwa limefunuliwa kwao. Maisha yetu yawe barua, maana tumembeba Kristo. Kama tumejikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi maisha yetu pia yamuonyeshe Kristo, maisha yetu yamtangaze Kristo. Ndimi zetu na mawazo yetu na fikra zetu, watu wanapotuona wauone uzuri wa Mungu, waone chemchemi, waone bubujiko la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, naomba tusome Mithali 10. Tuangalie moyo mbaya, afu tuangalie na moyo mzuri. Then tutamaliza afu na kwenda kumuomba Mungu. Mithali 10 mstari wa 12. Mithali 10 mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema, kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Kuchukiana huondosha fitina, huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa. Moyo ulio mbaya ukichukia, lazima patakuwa na fitina, lazima patakuwa na magomvi, lazima patakuwa na kutokusamehe. Lakini neno linasema bali kupendana husitiri wingi wa makosa, kama jinsi Kristo alivyotusitiri na makosa yetu. Kuna makosa tulio nayo ambayo Kristo ameyasitiri, hayaonekani kwa sababu ya Kristo kuyabeba pale msalabani. Ndivyo na sisi tunakumbushwa ya kwamba kupendana husitiri makosa yote. Tena hasemi kidogo, anasema yote. Je, ni kosa la namna gani ambalo umekosewa au nimekosewa alafu ukashindwa kulisitiri? Neno la Mungu linatukumbusha kwamba pendo linasitiri makosa yote. Ukisoma pia Mithali hiyo hiyo mstari wa sura ya 14:30, 14:30, anasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzuri ni uzima wa mwili. Kumbe mioyo yetu ikiwa mizuri, uzima, kama jinsi nilivyosema kule mwanzo kwamba moyo uhai uko katika roho lakini na mwili pia. Means uzima ukiwepo kwenye moyo, mwili wako ni mzima. Watu wengi wanashindwa kusamehe, ndio maana wengine wamekuwa na vidonda vya tumbo, wengine wameweza kupata BP, wengine wameweza kupata visukari. Ni kwa sababu moyo umejaza vitu visivyomstahili Mungu. Moyo umebeba yasiyompendeza Mungu. Moyo wako haujawa mzuri. Tunakumbushwa kwamba mioyo yetu ikiwa mizima, Uzima unakuwepo katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa neno hili la Luka 18 mstari wa 13. 18 mstari wa 13. 13. Maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kama tulivyosoma kwenye hili neno kwenye ile Yohana wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 22, anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri. Huyu mtoza ushuru aliuona moyo wake kwamba haujakamilika mbele za Mungu, hakujihesabia haki. Neno la Mungu linasema alikaa mbali, akajipiga kifua chake, akijuta na kuomba msamaha. Kila mtu ajihoji ndani yake. Je, una ujasiri wa kusimama mbele za Mungu kwamba moyo wako ni msafi, moyo wako ni mzuri, moyo wako hauna waa, hauna kitu chochote? Je, mimi nina ujasiri wa kusimama mbele za Mungu? Basi na tujioji jioni hii ya leo. Mungu atusaidie, tulinde mioyo yetu, tutunze mioyo yetu, tuilinde kwa gharama yoyote, ili ndani yetu kutoke chemchemi za uzima, kutoke ule uzima wa Mungu, kutoke uweza wa Mungu, kutoke kila mtu aweze kutamani kwamba kweli Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu umesema nasi kwa ajili ya mioyo yetu. Tunajikabidhi mioyo mbele zako, tukiomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase na kutukubali tena. Tunajijua mioyo yetu jinsi ilivyo. E Mungu, tuhurumie na kutufanya kwa upya tena jioni ya leo. Ukusema nasi neno hili bure, bali umechunguza ndani yetu. E Bwana, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru. Amen. Peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu, uidhihiri pia. Peleleza na mawazo ni mbegu ya mambo asili ya machukizo
Haleluya, mshangilie, mtukuze Jehova, mtukuze Mungu wetu na Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naendelee kusema nawe katika moyo wako, Roho Mtakatifu akikufundisha na kufunulia sawasawa na neno lake kama Mungu alivyomtumia mtumishi wake. Basi kama ilivyo patano letu kwamba katika ibada hizi tutakuwa tukiomba kwa ajili ya lile ambalo linasumbua ulimwengu, tutaingia kuomba. Lakini pia ukiwa uko hapa na kuna shida fulani katika moyo, katika mwili wako, tutaomba. Watumishi wa Mungu tutashirikiana kuomba pamoja. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mweza. Hata sasa ni Ebeneza, hata sasa ametusaidia, hata sasa ametusaidia. Yeye yuko upande wetu, asiyeshindwa, asiyeshindwa, ayaweza mambo yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa siku ya leo tutakapoimba wimbo wa namba 72, upepo utangaze ya kwamba Yesu lo aponya, mawimbi ni eneo kwamba Yesu lo aponya. Kwa hiyo tutaingia kuomba tukisema upepo wa Tanzania, upepo na hali ya hewa ya Tanzania na hata ya mabara mengine, bara la Afrika, upepo huo na hewa hiyo ikatangaze Yesu ni Bwana, Yesu aponya, magonjwa yakapotelee mbali, korona ikapotelee mbali, ikafinyangwe, ikapotezwe kwa njia ya damu ya Yesu. Unapoimba wimbo huo, tafakari, upepo utangaze kwamba Yesu lo aponya. Katika Ezekiel anasema tabiri, tabiri. Basi sisi tunatabiri tukiambia upepo wa Tanzania ukatangaze corona bye bye, corona bye bye, na hata bara jingine na bara jingine na mahali pengine upepo ukatangaze. Kwenye huo upepo tunaenda kuituma damu ya Yesu pamoja na kwenye ardhi, kwenye upepo, kwenye hewa, damu ya Yesu ikapite, ikaue wa vijidudu na hiyo roho ya korona ikafe kwa jina la Yesu. Upepo utangaze, praise him. Upepo utangaze. Wimbo namba 72, fungu la kwanza na fungu lile la 4.
Kiambio Yesu lo aponya, itangazeni kote. Yesu lo aponya, tini amri hiyo, chini na baharini, enezeni mbiu Yesu lo aponya, tini amri hiyo, chini na baharini,
Aponya. Oh, oh. Eh, eh, eh.
enezeni
Eneseni
mbiu
ya kwamba Yesu aponya.
Yesu lo aponya. Imbeni na vitani, Yesu lo aponya,
Oh, oh. Aponya kwa nguvu ya
Mkombozi. Yesu lo aponya,
imbeni
wenye shida
wenye shida, unapoumwa moyo, aha,
unapoumwa moyo, kaburini imba, Yesu lo aponya.
ya kwamba Yesu lo aponya.
Imbeni wenye shida
Imbeni wenye shida,
unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu lo aponya.
aha, ya kwamba Yesu lo aponya.
Imbeni wenye shida
Aha,
unapoumwa moyo, na kaburini imba,
nini ya kwamba Yesu
Yesu lo aponya.
aponya. Yes, haleluya. Niombe lile fungu la 4, tuimbe lile fungu la mwisho, upepo utangaze. Lile fungu la 4 tuliimbe, na baada ya hapo tunaingia kwenye maombi, Na Mungu anaenda kutenda jambo la ajabu la kipekee kwenye nchi ya Tanzania, kwenye bara la Afrika na kwenye ulimwengu, kwa sababu ni mwaminifu katika jina la Yesu.
Upepo utangaze
Utangaze.
Yesu
Yes.
aponya.
Pepo tangaze.
Taifa ya shangaa.
Aha.
Yesu aponya. Upepo utangaze
Pepo ya kwamba
Yesu aponya. Mataifa ya shangaa.
sana.
Yesu aponya. Milimani, mabondeni,
Aha.
sauti isikike
Sauti isikike ya wimbo
ya wimbo wa washindi.
ya kwamba Yesu lo aponya.
Yesu aponya.
Aha.
Milimani bondeni, sauti isikike
Milimani, bondeni, sauti isikike ho
ya wimbo wa washindi.
wa washindi
Yesu aponya.
aponya. Haleluya, haleluya. Upepo utangaze, upepo wa Tanzania, upepo wa Afrika. Asante, unatangaza Yesu lo aponya, Yesu lo aponya. Twende pamoja tukisema, e Mungu Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Watoto wako twakulilia, watoto wako twakuhitaji. Utusamehe Bwana, sisi na Tanzania yote na Afrika yote na ulimwengu wote. Utusamehe Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Tunatubu mbele zako Jehova, utuhurumie watoto wako, utusamehe watoto wako. Tunatubu mbele zako Jehova, tunaomba rehema na neema. Usituache Bwana tukaangamia Bwana. Usiache Afrika e Bwana, usiache Afrika e Bwana, usiache dunia e Bwana. Ni saa ya kurehemu Jehova, tunaomba uturehemu Jehova, ukaisamehe nchi e Bwana, ukaturumie e Bwana, ukatufadhilie Bwana. Likumbuke neno lako e Bwana, kwamba tutakapokulilia utasamehe, utarehemu, utusikie Mungu wetu sawa sawa na neno lako. Utusamehe Bwana, utukubali sasa. Nawe umetuambia katika Ezekieli tutabiri, nasi leo tunatabiri upepo wa Tanzania, hewa ya Tanzania na ya Afrika na ya dunia ikapitishe uponyaji, uzima wa Yesu, damu ya Yesu ikapite sasa kwenye hewa yote, kwenye anga lote, kwenye upepo wote, kwenye hewa yote. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, huwa vijidudu vyote, bakteria wote, korona yote iangamizwe sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na nyunyiza damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye upepo, peleka damu ya Yesu kwenye hewa, peleka damu ya Yesu kwenye ardhi, peleka damu ya Yesu tukiangamiza hivyo vijidudu, hao bakteria, hao magonjwa, hao korona, wakaushwe na damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka, ikapite, ikapite kila nchi, ikapite kila mahali, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ipite kwenye maisha ya watu, ipite kwenye miili yao, ipite kwa damu ya Yesu, ikikausha damu yako, ikikausha, ikikausha roho ya hofu, ikikausha roho ya wasiwasi, ikikausha Kila mateso na kila maumivu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu mijini, ninaachilia damu ya Yesu vijijini, ninaachilia damu ya Yesu kwenye minuko, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mabonde, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu Tanzania, ninaachilia damu ya Yesu Afrika, ninaachilia damu ya Yesu ulimwengu mzima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako ya kuuisha, damu yako ya kutakasa, damu yako ya kufungua, damu yako ya kuuisha. Bwana, tunaitegemea hiyo damu yako, tunaitegemea hiyo damu yako ya msalaba, tunaitegemea hiyo damu yako yenye uweza, tunaitegemea hiyo damu yako yenye utoshelevu, tunaitegemea hiyo damu yako yenye uzima, tunaitegemea hiyo damu yako yenye mamlaka, tunaitegemea hiyo damu yako ya kutusaidia. Ni wewe Bwana uwezaye kutusaidia, ni wewe mfalme wa milele, ni wewe mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunahitaji hiyo damu yako ikanene mema. Umesema damu yako inanena mema juu ya mabaya yote, juu ya kila Baba uharibifu. Damu yako ikanene mema, ikanene mema Baba, ikanene mema, ikanene mema juu ya jina la korona. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yako Yesu Kristo ikatunene mema, ikatunene mema wa Tanzania, ikatunene mema Afrika, ikatunene mema ulimwengu mzima, kwa watoto na kwa wakubwa. Damu yako Yesu Kristo, damu yako ya kuuisha, damu yako yenye uweza na mamlaka. Tunahitaji hiyo damu ya Yesu, tunainyunyiza hiyo damu yako yenye ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu, upepo wa kaskazini ukatangaze, upepo wa kusini ukatangaze, upepo wa mashariki ukatangaze, upepo wa magharibi ukatangaze. Oh, upepo uliopeperusha wale nzige ukatangaze kwa jina la Yesu. Upepo ule ukakaushe, ukakaushe, ukakaushe kwa damu ya Yesu, ukakaushe, kausha, kausha bakteria, kausha hiyo korona, kausha magonjwa yote yanayopitishwa kwenye upepo, yanayopitishwa kwenye hewa, magonjwa yote, nguvu za giza zinazopita, kauka, haribika kwa jina la Yesu. Tunarudisha kuzimu, tunarudisha kuzimu, tunarudisha kuzimu, tunarudisha kuzimu kwa neno la Bwana wa majeshi. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni mweza, Mungu wetu ni Ebeneza. Hata sasa anatusaidia, hata sasa anatusaidia, hata sasa anatusaidia, hata sasa anatusaidia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zikaribike, hila za adui zikaribike. Yesu yu mwema, Bwana Jehova, Mungu atuponyaye, Mungu atuponyaye. Ponya nchi, ponya Afrika, ponya walimwengu. Jehova ni wa huruma na rehema. Achilia upepo wako, achilia hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ikanene mema, ikateketeze vyote vya giza, ikaribu vyote vya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ratetetetesekerebosa, raboseke, momosakatetete, mosakakako, ebosaketete. Ndiyo Bwana Yesu, heshima na utukufu ni za kwako, utukufu na heshima ni zako, heshima, utukufu, mamlaka kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni saa ya kuomba kwa ajili ambao wana shida katika miili yao. Hautatoka na shida na vifungo kwenye ibada hii, hautaondoka na huzuni. Yesu anaenda kuponya. Weka mkono wako pale unapoona pana shida, weka mkono wako, na kama ni familia, weka mkono wako kwenye kifua chako. Kama unaomba kwa ajili ya familia, tunaenda kuomba kwa ajili yako. Una udhaifu kwenye mwili, una uvimbe, una ugonjwa, natangaza hakuna kuondoka na ugonjwa wala na kifungo kwa jina la Bwana wa majeshi. Kila ugonjwa uyeyuke, kila ugonjwa uyeyuke, kila ugonjwa uharibike. Nguvu za magonjwa, nguvu za giza, uvimbe uyeyuke, nguvu za adui, kamba zilizofunga kwa jina la Yesu natangaza kuondokewa Huo ugonjwa na hicho kifungo, mateso ya kuachie kwa jina la Yesu. Yaachie hiyo ndoa, yaachie hiyo familia, yaachie watoto. Natangaza uzima, natangaza uzima, uzima wa Yesu, uzima wa Yesu. Unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, uzima wa Yesu juu yako, nguvu za Mungu aliye juu, kwa Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uweza, pokea nguvu, pokea kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia. Uzima wa Yesu pite, uponyaji, nguvu za Mungu zikufunike, uweza wake. Kila roho ya magonjwa, kila roho ya giza, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia kwa damu ya Yesu. Kila aliyeingia kwenye ibada ya Jehova atoke na amani yako, toke na ushindi, toke na nguvu, toke na uwezo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ushindi katika jina la Yesu. Pokea uwezo utokao juu, pokea amani itokayo juu, uende na nguvu za Mungu aliye juu. Utoke mahali hapa na uweza wake, utoke mahali hapa na furaha ya Bwana, kicheko cha Bwana, kicheko cha Bwana kwa watoto, kwa mume, kwa mke, kwenye hiyo boma, kwenye familia, kwenye hiyo biashara, kwenye ofisi yako, nyumbani kwako. Natangaza amani, natangaza uzima, natangaza ushindi, natangaza baraka, natangaza uweza wa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu ni mkuu, atuponyaye, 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 atuponyaye. Tukuze Jehova, shangilie Jehova, ametenda. Iwe kwako kwa jina la Yesu, iwe kwako kwa damu ya Yesu, iwe kwako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Rababaseke.
Kushindwa. Unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Bwana unaweza, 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 haujawahi kushindwa.
Bwana asifiwe. Kaa katika uwepo wa Mungu. Mungu ametuhudumia, Mungu ametuponya, Mungu tubariki. Amen. Sasa ni wakati ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani na karibisha kwaya ya Haleluya. Karibuni kumtolea Mungu sadaka.
Sio wema machoni pako, hatustahili mezani pako, twajiita watakatifu, hatustahili Bwana. Sio wema machoni pako, hatustahili mezani pako, twajiita watakatifu, hatustahili Bwana. Tumekutenda Na wewe, ee Bwana. Tumekutenda mabaya, tumejitenga na wewe, ee Bwana.
Machoni pako Bwana, twaja na dhambi zetu, twaja na dhambi zetu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana.
Tusafishe Bwana, twakuhitaji Yesu, tusamehe. Tusafishe Bwana, twakuhitaji Yesu, tutakase.
Tusafishe Bwana,
Tusafishe Bwana, twakuhitaji Yesu, tubariki.
twakuhitaji Yesu, tubariki Yesu, tusafishe kwa damu yako Yesu, twakuhitaji Yesu,
Tusafishe Bwana, twakuhitaji Yesu, tusamehe.
tusamehe, tumekutenda dhambi Yesu, tusamehe, tusafishe Yesu,
Tusafishe Bwana, twakuhitaji Yesu, tutakase.
twakuhitaji, tutakase Baba, tunaomba tusafishe Yesu,
Tusafishe Bwana, twakuhitaji Yesu, tubariki.
twakuhitaji Yesu, tubariki. Kama ayala ayatamanivyo maji ya mto, na nafsi zetu za kutamani Yesu. Kama ayala ayatamanivyo maji ya mto, na nafsi zetu za kutamani Yesu. Tusaidie, tusaidie, tusaidie Yesu, bila wewe hatuwezi jambo lolote. Tusaidie, tusaidie, tusaidie Yesu, bila wewe hatuwezi jambo lolote.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie Yesu. Bila wewe hatuwezi jambo lolote. Tusaidie, tusaidie, tusaidie Yesu. Bila wewe hatuwezi jambo lolote.
Tusimame. Tuombe sadaka. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletaye sasa, na mili na roho zetu ziwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Kurasa 388 tutaendelea na maombi na maombezi kwa ajili ya Krisma. E Mungu wa milele, mweza yote, E Bwana, usikie kuomba kwetu. Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Mwana Mwokozi wa ulimwengu, Mungu Roho Mpatanishi, tusaidie Mungu mwenye huruma, kutoka uharibifu wa dhambi, kutoka uasi na ubaya wa kila aina, kutoka hila za shetani, kutoka kifo cha radi, vimbunga na njaa, kutoka vita, chuki na hosama, kutoka kifo cha ghafla, kutoka kifo cha milele. Kwa kuzaliwa kwako, kwa kufa kwako msalabani, kwa kufufuka kwako na kupaa kwako, utuokoe Mungu mwenye huruma. Siku zetu zote za kuteseka, wakati wa kufa kwetu, siku ile ya hukumu. Tunaendelea kuomba Mungu kwa ajili ya jangwa ya corona. Tunaomba kweli ulinzi wako. Tunaomba tujiepushe na shida hii. Tunaomba tuhurumie. Tunaomba ulinde nchi yetu. Tunaomba ulinde Afrika. Tunaomba uponye ulimwengu. Sehemu zote ambayo wamepata shida sana. Tunaomba wagonjwa wapone. Tunaomba wabariki wataalamu wa afya, watoa huduma wasichoke. Tunaomba uponyaji wako. Tunaomba faraja kwa wamefiwa. Tunaomba hii ugonjwa usitishwe. Tunaomba utuhurumie. Mungu Mwenyezi, tunakuomba usikie na kutukubalia maombi yetu. Tunakuomba uangalie shida zetu nyingi, utuokoe na nguvu za dunia na shetani, ili tuwezeshe kushinda na kukaa katika umoja na uamini wako pamoja na wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, aishi na kutawala mbinguni na duniani milele na milele. Amen. Sala ya Bwana yetu ule mbinguni, jina lako tukuzwe. Mungu.
Baraka ya Mungu wote ambaye unamtegemea. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazia nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akunuru uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.